Baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutamka kwamba ama anawahitaji watu wasaidie ku-identify swala la madawa ya kulevya, au anawataka wanaojihusisha na madawa ya kulevya au wanaotumia madawa ya kulevya. Na mimi nilikuwa safarini Mpwapwa jana, nikasikia kwamba jina la Askofu Gwajima limetajwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa kwa kuwa mimi ni askofu mkuu wa makanisa na sasa hivi Tanzania tuna makanisa zaidi ya 400 na maaskofu walio chini yangu zaidi ya 25. Kwa hiyo sasa si rahisi nikaliacha jambo hili tu bila maaskofu wenzangu kujua nini kimetokea. Kwa hiyo lengo la leo hasa sio kuongea na media, lakini ni kuongea na maaskofu wenzangu na maaskofu walio chini yangu na wachungaji wasaidizi wangu, ni jambo gani limetokea. Taongea kwa ufupi sana, lakini nataka nitambue uwepo wa baba yangu mzazi Mzee Gwajima. Mzee Gwajima tumpigie makofi. Na naomba nitambue uwepo wa baba mkwe, baba yangu mkwe Mzee Samuel Ntukulilwa, tumpigie makofi. Nitambue uwepo pia wa Bishop Mkuu Askofu Mwamaranga wa Kamati ya Maadili ya Baraza la Maaskofu na maaskofu wengine pia. Niseme kwamba RC au Paulo Makonda alitaja jina la Askofu Gwajima, ama anaitwa ama anaitwa akasaidie polisi kuhusiana na swala la madawa ya kulevya, ama anajihusisha na madawa ya kulevya, ama anatumia madawa ya kulevya. Mambo hayo matatu. Nianze na hilo kwamba anatumia. Bahati nzuri mimi tangu kuzaliwa sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara maisha yangu yote. Sasa kama sijawahi kunywa pombe wala kuvuta sigara, sidhani kama ni rahisi sasa kutumia madawa ya kulevya. Na miaka yangu yote mimi nimekuwa mgonjwa mpaka nilipookoka miaka 6 nikiwa mgonjwa nikawa mchungaji moja kwa moja. Kwa hiyo hilo halipo. Jambo la pili alilosema kwamba ama anajihusisha si kweli. Jambo la pili, ama anaitwa ili asaidie polisi. Mambo haya yote matatu nimeona yana nia ovu. Mambo haya yote matatu nia yake ni mbaya kwa uhakika kabisa. Ninaomba nielezee mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, mnakumbuka vizuri siku moja Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa anahutubia, Paul Makonda alikuwepo. Mheshimiwa RC akasema hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipiga marufuku shisha hapa Dar es Salaam, lakini zimeanza kuonekana tena, na nilipozunguka zunguka wamesema wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu umetoa kibali. Akasema hivyo. Maneno hayo ni hatari sana kwa kiongozi kama mkuu wa mkoa. Maana yake ni hivi. Maana yake anasema Waziri Mkuu Majaliwa ndio ameruhusu shisha iendelee kuwepo. Maana yake na Waziri Mkuu ndio mkuu wa serikali. Kwa maneno hayo atakuwa anasema serikali imeruhusu madawa ya kulevya yaendelee kuwepo. Najaribu kuonyesha kwamba maneno ambayo anatumia mkuu wa mkoa ni maneno hatari sana kwa taifa na kwa nchi, hatari sana. Unaweza kuona kama mkuu wa mkoa amefika mahali anamkemea waziri mkuu kwenye media, sio siri. Kama ni kweli alikuwa ameona, kwa mfano waziri mkuu ndiye ameruhusu shisha ianze kutumika, alikuwa na ishu gani ya kuongea kwenye media badala ya kumfuata waziri mkuu? Maana yake anataka kumparalyze waziri mkuu, waziri mkuu naye asitende kazi kwa kuogopa na mimi nitatajwa. Jambo la pili, siku hiyo hiyo mkuu wa mkoa Paul Makonda akasema, ninaona hawa wanaotumia shisha waliniletea mimi milioni 5 nikakataa. Najaribu kuwaza mambo haya yanaweza kuwa ni hatari sana kwa ustawi wa taifa. Akaongeza pia kusema kwamba naona kana kwamba RPC wa Kinondoni pamoja na Kamanda Sirro bila shaka na wao hizi milioni 5 5 zimepita kwao. Hebu jaribu kuwaza. Amemkemea waziri mkuu, yeye ni RC, anamkemea waziri mkuu, anamwambia waziri mkuu ameruhusu madawa ya kulevya. Cha pili, amemwambia Kamanda Sirro Kamanda Sirro ambaye ni kamanda wa kanda maalum anamwambia Kamanda Sirro, bila shaka hizi milioni 5 na wewe umepewa, amehongwa, amejihusisha. Sasa hebu tuone impact yake. Kamanda Sirro, Paul Makonda ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na Kamanda Sirro naye ni mjumbe wa hiyo kamati ya ulinzi na usalama. Sasa kama Paul Makonda alikuwa anaona kweli siku hizi Sirro anajihusisha na kupokea hela ya madawa ya kulevya, kwa nini asimwambie Sirro kwenye kamati ya ulinzi na usalama? Kwa sababu wanakaa wote. Kwa nini asubiri mpaka kwenye media, watu wamekusanyika kwenye video, kwenye media, ndiyo aseme kwamba bwana Kamanda Sirro na yeye anajihusisha, wakati Kamanda Sirro ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama? Angemwambia ndani ya kamati ya ulinzi na usalama. Kitu kingine cha pili cha kufika wakati sasa, akataja kiongozi wa kiroho, akasema ametaja msururu wa watu, wale watu ni wa kawaida, wengine wanasiasa ndani mle, wengine wafanya biashara. Akafika kwa kiongozi wa kiroho peke yangu mimi, akasema nataka kumtaja mtu mmoja, ni ndugu yangu, ni kaka yangu, alafu maneno hayo ni ya unafiki. Huwezi kumuita ndugu yako, rafiki yako, mchungaji wako, halafu unamtaja kwenye image mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Sasa mimi nilichotaka kuambia wachungaji wenzangu leo, nitaka kuambia hivi. Nataka kuambia ni kwa nini Paul Makonda anafanya hivyo anavyofanya. Kwa nini anakuwa na ujasiri wa kumkemea waziri mkuu mbele ya media, anakuwa na ujasiri wa kumkemea Kamanda Sirro ambaye Kamanda Sirro ndio kiongozi kwenye kamati ya ulinzi na usalama mbele ya media. Kitu gani kinamfanya afanye hivyo? Nataka niwaambie. Cha kwanza, mimi nataka kumtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi wanasema kwamba mambo hayo Paul Makonda anayofanya ametumwa na rais. Notion iko hivyo, au watu wanawaza hivyo kwamba rais ni mkono wa rais, rais kamtuma. Lakini mimi nataka niseme kweli, rais hajamtuma Paul Makonda kufanya anayofanya. Na watu wengi, system za serikali zimeparalyze. Kwa mfano, hakuna waziri anayeongea kwa sababu akiongea anajua Paul Makonda atasema, na Paul Makonda anaweza kuwa ni mkono wa rais. Hakuna mkuu wa mkoa mwingine anayeongea, watu wako kimya kwa sababu wanajua nikiongea Paul Makonda inawezekana ni mkono wa rais ameelekezwa. Niambia mimi niende polisi. Ni polisi, sio mkuu wa mkoa. Lakini system zingine zote zimeparalyze, system ya polisi imeparalyze, system zingine zimeparalyze kwa sababu wanahisi kwamba Makonda ni mkono wa kuume wa rais, anatumwa na rais. Lakini sikilizeni niwaambie ukweli. Sikilizeni niwaambie ukweli. Ni kweli mmemsikia Mheshimiwa Rais akimpongeza Makonda, akasema hivi kwamba shughuli za madawa ya kulevya siachiwe Makonda peke yake, watu wote wafanye. Mheshimiwa Rais anasema hivyo. Desturi ya Mheshimiwa Rais ni kumpongeza mtu yeyote. Ana kawaida ya mtu yoyote akifanya vizuri, Mheshimiwa Rais anampongeza mtu yoyote. Lakini Makonda amejenga notion, amejenga perspective kana kwamba yeye ndiye mkuu wa wakuu wa mikoa wote Tanzania. Na watu wamechukua hiyo si kwa sababu ya usukuma wake au kwa sababu ya ukaribu wake na rais, lakini mimi nataka niongee kama Msukuma. Sasa mimi Msukuma pia. Nataka niongee kama Msukuma. Sio desturi ya rais hata kidogo eti awatenge mawaziri wake, asiongee kupitia mawaziri wake, asiongee kupitia wakuu wa mikoa wengine, asiongee kupitia system zingine za usalama, au anaongea kupitia mkono wa Makonda. Hapana. Rais alipokuwa anampongeza Makonda, alikuwa anampongeza kwa sababu Makonda anaonekana anafanya kazi nzuri. Niseme mambo ya kweli kuhusu Makonda. Ujasiri wake ni mzuri. That courage, ule ujasiri wa Makonda ni mzuri. Cha pili, ule uthubutu wa Makonda ni mzuri. Makonda anaweza kuwa kiongozi mzuri siku zijazo. Anaweza. Makonda can be a good leader siku zijazo. Lakini amepungukiwa vitu kadha wa kadha ambavyo mimi nataka ni highlight. Na hivi vitu vinaweza vikasababisha nchi yetu kufika mahala pabaya sana. Kwa mfano, leo amesema Askofu Gwajima ama anaitwa, kwa sababu kama lengo ingekuwa ni kuniita, ana simu yangu, angenipigia simu. Mimi na yeye huwa namtumia message mara nyingi, angenipigia simu, Gwajima nakuita. Kwa hiyo sio lengo la kuniita hasa. Kama Gwajima anajihusisha na madawa ya kulevya, basi ningekamatwa, ningeletewa summons, lakini sijaletewa. Kwa hiyo maana yake ni nia ovu juu ya Gwajima, kwamba jina la Gwajima liharibike, jina la Gwajima lipate character assassination. Sasa kama Makonda anataka jina la Gwajima liharibike, anamtumikia nani?
Ni nani adui wa Gwajima ambaye angefurahi jina la Gwajima likiharibika? Je, watu wa usalama wajiulize haya. Watu wa usalama wanajua siri zote za kila mtu ndani ya Tanzania. Kama Gwajima hafanyi madawa ya kulevya, kama hafanyi, nasema hivyo, kama hafanyi, hajihusishi na madawa ya kulevya kabisa, watu wa usalama wanajua 100%, wanajua 100%. Mimi ni mchungaji leo kwa zaidi ya miaka 20. Hakuna mtu aliyewahi kunyosha kidole juu yangu unajishughulisha na madawa ya kulevya, hakuna. Lakini mimi ni mtu ninayeamini ustawi, kwamba nifanikiwe, tuwe na mali, na ndiyo kijana wa Kitanzania anatakiwa kufanikiwa vile. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba si kweli kwamba eti Makonda anatumwa na Mheshimiwa Rais, si kweli. Mheshimiwa Rais ana karakta ya kumpongeza mtu yoyote anayefanya kazi vizuri. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais alikuwa anapiga simu Clouds, anawapigia anawapongeza. Lakini Makonda ametengeneza picha kana kwamba watu wengine wasiongee, iko karibu na Mheshimiwa Rais, anaweza kumpakazia mtu jambo lolote. Leo Gwajima kaambiwa anatumia madawa ya kulevya, kesho askofu nani ataambiwa? Kesho Askofu Pengo ataambiwa, kesho mufti mkuu ataambiwa, ataambiwa nani kesho? Kwa hiyo mimi nataka kushauri mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, namshauri Mheshimiwa Rais. Namshauri Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunamsupport rais na kazi yake. Ni kweli wakati wa uchaguzi inawezekana tukumsaidia sana, lakini tunamsupport Mheshimiwa Rais na kazi yake kwa 100%. Lakini Mheshimiwa Rais ajue kwamba mawaziri wamekuwa paralyzed, hawezi kufanya kazi kwa sababu wanahisi Makonda ndiye anafanya kazi kwa niaba yake. System zingine za usalama kama polisi zimekuwa paralyzed kwa sababu wanahisi kwamba Makonda anafanya, rais anafanya kazi kwa mkono wa Makonda. Mimi nimesema si kweli. Si kweli. Mheshimiwa Rais mimi namjua, ni mtu mzuri, hawezi kufanya kazi kupitia mkono mmoja eti kwa sababu yeye ni Msukuma alafu akawaignore wakuu wa wilaya wengine na wakuu wa mikoa wengine na wakuu wa polisi wengine. Mheshimiwa Rais hafanyi kazi hizo. Nampongeza Mheshimiwa Rais na namsupport 100%, ila namuomba mambo yafuatayo. La kwanza ambalo Mheshimiwa Rais ninamuomba Mheshimiwa Rais, la kwanza ni muhimu sana amkanye Makonda. Ni muhimu sana amkanye Makonda. Kama nilivyosema kwamba Makonda ni mzuri, sio kwamba Makonda ni mbaya 100%, ni mzuri, ni kiongozi mwenye courage. Lakini amkanye Makonda. Amkanye Makonda kwamba zile chuki zake binafsi kwa watu mmoja mmoja asiziingize kwenye system ya nchi na kuwaadhibu wale watu kwa sababu ya chuki zake na wivu wake binafsi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ambalo namuomba Mheshimiwa Rais, Makonda ni kijana mwenye juhudi na bidii ya kazi, lakini kwa hakika kabisa mambo ya utawala, kwa maana ya kuwa mtawala, hawezi. Hawezi. Kwa hiyo namshauri Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu na ustawi wa taifa la Tanzania, Mheshimiwa Makonda amtafutie kazi nyingine. Hiyo kazi ya utawala hataiweza. Kwa sababu, kwa mfano, nikupe mfano. Mimi ni askofu. Chini yangu kuna maaskofu wengine 25. Chini yangu kuna makanisa 400. Leo anasema maneno ya uongo juu ya askofu mmoja, maana yake maaskofu wenzangu, rafiki zangu, nao watawazaje? Nao watawaza kwamba kesho nao watasemwa, askofu wa kanisa Katoliki atasemwa, na ukisemwa jina limeshaharibika. Hata leo ingethibitika kwamba mimi sio, wale watu ambao wameshawaambia kwenye media wamesambaa, anaweza kurudisha yale maneno. Kwa mimi nataka niseme kwa heshima kabisa, namshauri Mheshimiwa Rais, kijana wako Makonda ni mtu mzuri, ni mtendakazi mzuri, lakini mimi nachoona hajapevuka kiwango cha kufikia level ya utawala. Nashauri Mheshimiwa Rais, sio kwamba Makonda umfukuze kazi. Nashauri Mheshimiwa Rais Makonda umtafutie kazi nyingine. Hii kazi ya utawala, ya kutawala watu, inahitaji uvumilivu, kuwavumilia hata wengine ambao hukubaliani nao. Mimi nahisi Mheshimiwa RC haiwezi. Sasa Mheshimiwa Paul Makonda alikuja kanisani kwangu. Paul Makonda alikuja kanisani kwangu akiwa yeye, akiwa na mzee Samuel Sita, akiwa na Mwakyembe, walikuja kanisani kwangu. Mpaka DVD ninazo, nikawapa, wakahutubia. Makonda tena akasema maneno haya na quote. Akasema ni bahati yangu kusimama kwenye madhabahu hii na sidhani kama hii bahati itanipata tena. Akahutubia. Je, nilikuwa natumia madawa ya kulevya wakati ule? Kwa Kwa nini alikuja kwenye madhabahu yangu akakaa akaongea akahutubia? Nilikuwa natumia madawa ya kulevya. Leo ni kitu gani kimemfanya Makonda aseme Gwajima anatumia madawa ya kulevya? Sasa kama Gwajima hatumii, je, Makonda anafanya hayo ili afurahi nani? Swali hilo naomba ndugu zangu maaskofu wenzangu pamoja na wachungaji wenzangu, ikiwa Gwajima hatumii madawa ya kulevya au hajihusishi na madawa ya kulevya au hahusiki, basi watu wa usalama wanajua 100%. Lakini je, Paul Makonda anamsema Gwajima ili nani afaidike? Mnajua vizuri. Hiyo niseme kweli, mimi nilikuwa mkali sana juu ya serikali ya awamu ya 4. Nilikuwa mkali sana. Nilikuwa mkali sana juu ya Rais Kikwete, juu ya utawala na juu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea. Na niliyasema wazi kwamba sikupenda mwaka mzima flow meter haifanyi kazi. Miaka kwa miaka tembo anakufa. Miaka kwa miaka tembo, nilimsema sana Kikwete. Na mtu pekee ambaye mimi anaweza kuniona mbaya ni Kikwete, kwa sababu ndiye niliyemsema sana. Ina maana Paul Makonda kama ananishambulia mimi kwa kusema Gwajima ana madawa ya kulevya, maana yake anataka Kikwete na rijimu iliyopita ifurahi. Hiyo ni kwamba Gwajima sasa kakomeshwa, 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 kakomeshwa. Hicho ndicho anachofikiria. Lakini kingine ambacho ni ashumu anafikiria ni wivu tu. Ni wivu tu. Mara ya mwisho mimi tumekuwa na Paul Makonda kwenye mechi ya viongozi wa dini pamoja na wabunge. Mimi niliruka na helikopta, bahati mbaya nilikuwa nimechelewa, nikaruka nikaenda kuingia mpaka ndani ya uwanja wa stadium Dodoma. Juzi tu miezi iliyopita tukacheza mechi pamoja. Mimi nilikuwa na Makonda alikuwa anacheza namba 9, mimi nilikuwa nacheza namba 10. Tulikuwa wote. Lakini macho aliyokuwa ananiangalia nayo, nimekuja na helikopta, ni macho ya chuki na wivu ambayo hujui yametoka wapi. Kwa nini uone wivu juu ya kijana mwenzako? Mimi nimefanya bidii kweli kweli mpaka leo namalizia hatua za mwisho za kusajili academy ya kufundisha watu kuruka na ndege. Watu waanze kuruka na ndege, nafundisha watu. Kwa sababu pilot mmoja kumpeleka kwenda kwenye fanya shule ya pilot ni milioni 100. Mimi nimepeleka mmoja. Nikaamua mimi ninunue ndege zingine mbili. Ndege hizo ianzishe shule hapa ya watu kufundisha kuruka. Wawe wanaruka kwa bei nafuu, watu vijana wetu wapate nafasi. Paul Makonda kwa nini asifurahie hayo? Mimi kama kijana mwenzake nafanya vyote hivyo, kwa nini asifurahie? Na kana kweli alikuwa na nia na mimi, kwa nini asinipigie simu? Na nyie mfikirie maaskofu wenzangu kwamba kama kweli mtu ana nia au ameona askofu anafanya hivyo au ni kweli, kwa nini asimpigie simu? Redio siku hizi ndio zina suspect watu na television. Kwa hiyo mimi nataka kusema Mheshimiwa mkuu wa mkoa ana nia ovu juu yangu na juu ya Wakristo wote waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu ukisema hivi Gwajima ndiye ana kanisa la watu wengi Dar es Salaam, almost 70,000. Huyo Askofu Gwajima kama ana kanisa watu 70,000, ana makanisa 400, ni maarufu, halafu anatumia madawa ya kulevya, kumbe kuokoka hakupo. Hii ndiyo maana yake. It is an attack of our faith. Ni shambulizi juu ya imani yetu kwamba wokovu haupo tena. Si unaona Gwajima mwenyewe anatumia madawa ya kulevya. Maana yake ni shambulizi juu ya imani yetu ambayo hanishambulii mimi, anamshambulia Mungu. Na wala hashambulii kanisa letu, anashambulia watu wote waliookoka kwa kujaribu kuambia watu kwamba hakuna wokovu, kwa sababu Gwajima mwenyewe mnamuona anafufua wafu, anarudisha misukule, ana kanisa kubwa, hapa anatumia madawa ya kulevya. Hiyo ndiyo message ambayo Paul Makonda anatuma kwa jamii. Sasa nimemaliza kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, mimi sikutaka kumwataki mteule wako kwa sababu nina heshima juu yako, lakini Mheshimiwa Rais nakushauri kule mbele tunakokwenda itakuwa hatari. Leo sasa maaskofu wenzangu hao wa makanisa tofauti, na wewe askofu utatajwa kwa sababu umekuja kusikiliza. Askofu huyu na dhehebu lako utatajwa, watu watataja. Kwa hiyo nataka niseme jambo hili si sawa na jambo hili si sahihi. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais na system yake wanajua 100% Gwajima anatumia madawa ya kulevya au hatumii madawa ya kulevya. Najua mkuu wa mkoa atasema hivi, kwa nini Gwajima amerukia haraka haraka mwita ili aje asaidie? Wito wenyewe unatolewa kwenye radio, wito unatolewa kwenye television, wito wenyewe ni uovu. It is iniquity. Kwa hiyo nataka kusema jambo hili limetusikitisha na limetuhuzunisha, sio mimi tu na maaskofu wengine limewahuzunisha. Nikaona mimi maaskofu wenzangu na wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu niwaelezee kilichotokea kwamba kimetokea ndio hicho, na nafikiri Mheshimiwa Rais atalifanyia kazi. Wabunge Wabunge wamepiga kelele kwa ajili ya ile sheria ya mamlaka na haki za bunge. Wao wamepiga kelele kwa sababu wamesemwa, wamepiga kelele na wao wamefanya maazimio yao. Sisi wananchi ambao tuko bungeni, wabunge wana kitu wanaweza kupiga kelele wakisingiziwa. Sisi wananchi ambao hatuko bungeni tunaambiwa, lakini hatuko bungeni, hatuwezi kuweka mikakati kama ya bunge. Tunafanyaje? Mimi namuomba Mheshimiwa Rais atusaidie. Mheshimiwa Rais, nakuomba uingilie kati juu ya swala hili, vinginevyo itaharibu nchi. Nitasemwa mimi, baadaye atasema huyu, baadaye atasema huyu, baadaye atasema huyu, baadaye atasema huyo, baadaye Makonda atakuwa ndio mkuu wa nchi, anamkemea waziri mkuu, anamkemea majeshi, majeshi yote yametulia, polisi wametulia na watu wote wametulia, watu wakiamini kwamba nyuma ya Makonda yuko rais. Mimi nataka kuambia, namfahamu Rais Magufuli. Rais Magufuli hawezi eti kumpendelea Makonda eti kwa sababu ni mtu wa kwao. Rais Magufuli anapenda wakuu wa mikoa wote na mawaziri wote, isipokuwa tu Makonda amejifanya kana kwamba yeye ndio msemaji wa kinywa cha rais, lakini si kweli. Na rais alipokuwa anamwambia kwamba shughulikia watu wa madawa ya kulevya, usiangalie sura ya mtu, rais hakuwa anamaanisha aanze kutoa taxes. Haiwezekani iwe namna hiyo, na ikiwa hivyo maana yake nchi itakuwa haipo. Kwa mimi ndugu zangu maaskofu, nitaka mjue hayo leo kwamba mambo hayo yako kama yalivyo, na sidhani kama mtazamo huu kwa siku za usoni ni mzuri kwa nchi. Sidhani. Kwa mfano kama mimi amesema hivyo, mimi nina maaskofu, kuna maaskofu rafiki zangu na wengine na wengine, lakini kwa hakika hakika kabisa rais hajamtuma Makonda. Rais anafurahia kazi ya Makonda kwa sababu Makonda sio kwamba ana kazi mbaya tu, no. Makonda ana kazi nzuri, ule ujasiri wake, kule kusema kwake, lakini power in the wrong hands can be disastrous. Nguvu katika mikono isiyo sahihi inaweza kuwa hatari. Naomba niwashukuru sana maaskofu wenzangu. Labda kama kuna askofu ana lolote la kusema, askofu. Unaona, kwenye mechi nilikuwa na Makonda huyo hapa. Miezi mitatu iliyopita tulikuwa kwenye mechi hapa. Tuko wote. Tumecheza mechi mimi, Makonda, Kamanda Sirro, naibu spika wa bunge, tulikuwa tunasupport nchi kwa Harmon. Sasa kama mimi nilikuwa nauza madawa ya kulevya, singenikamata hapo. Kitu kingine ambacho ni vizuri nikielezee, mnakumbuka vizuri Dr. Slaa. Dr. Slaa alifunguliwa kesi kule mahakamani na Ridhiwani. Dr. Slaa alifunguliwa kesi na Ridhiwani kwamba Dr. Slaa alimsema Ridhiwani kwamba anajihusisha na mambo ya madawa ya kulevya. Ridhiwani akamfungulia kesi, kesi ikaendelea, sijui iliishia wapi. Sasa unaweza kujiuliza wale waliowahi kusemwa na wanasiasa alafu wakafungua kesi, alafu leo mkuu wa mkoa ndio yuko na wao, anataka mimi niharibikiwe ili wafurahi wale waliokuwa na madawa ya kulevya. Unajiuliza, hakika watumiaji wa madawa ya kulevya wapo ambao mkuu wa mkoa anawafahamu, lakini anajaribu kufunika kombe ili mwanaharamu apite kwa kuwataja individuals, lakini wale halisi kabisa anawafahamu na bila shaka anakula nao na anaishi nao. Mimi naomba niishie hapo na nawashukuru sana maaskofu, labda askofu wa Baraza la Maaskofu la Nidhamu na Maadili, maneno machache labda dakika 5 hivi.
Asante Askofu Mkuu Mheshimiwa Gwajima. Aha. Asante sana. Na kama tutapata viongozi wa dini majasiri wa kukemea dhambi hadharani na tunavyomfahamu ni Gwajima. Asubuhi kwenye kipindi kile, kwenye kipindi cha asubuhi niliwaambia kulikuwa na maswali mengi, mengi sana, na wale mliokuwepo mmejifunza sana, nimefafanua vitu vingi sana. Nikasema kwenye kamati yetu ya maadili lilikuja jina la Gwajima, na tulipofuatilia kwa ndani tukashangaa. Gwajima hapa Dar es Salaam, kanisa hili ndio lenye watu wengi waliotoka mitaani ambao walikuwa wameathirika na dawa za kulevya, si ndio askofu? Ni askofu, ni kanisa hili. Ukienda pale ndiye huyu kiongozi alikuwa namba moja, anaendesha kama askari tunaita hapa Dar es Salaam ni Jamii, polisi jamii, yeye ndiye alikuwa anaongoza hapa. Na sisi maaskofu msije mkafikiri hatujui mambo yanayoendelea. Asubuhi nikasema hivi, kuna watu wafanyabiashara wa dawa za kulevya, lakini miaka iliyopita unapoingia utawala wa awamu ya tano wamebadilisha majina ya biashara. Walikuwa wanaitwa kampuni zinaitwa B, leo zinaitwa G. Ni wale wale waovu, wale wale, na wamedaiwa huko fedha nyingi. Lakini nikasema na TRA huko wamezima zile kampuni, wameingia kwenye utawala mwingine. Kwa hiyo nikasema, nikaishauri serikali kama anavyozungumza askofu hapo kwamba serikali isiwe chombo cha kutuhumu. Ukituhumu serikali inapoteza ile maana ya serikali. Serikali kazi yake ni kukamata, si ndio? Maana serikali, raia sisi ndio tunapeleka tuhuma, alafu serikali inafanya uchunguzi, ikibaini inamkamata mhusika. Sasa tulipoona hii trend inavyokwenda, tukagundua hata ile strategies zile zitapotea, kwa sababu wale watendaji kazi tunaowafahamu ambao ndio wako kwenye serikali, kama hawatahusika basi mambo yote yatabaki ovyo ovyo tu. Sasa nashukuru kwamba nilikuja hapa Askofu Gwajima kuja kujiridhisha, na nilitegemea utakuwa na maneno ya kujihami, lakini nimegundua unachosema uko vizuri. Ilikuwa nakuja na kamati nzima, lakini bahati nzuri wewe ni mwenye mjumbe, na tumefanya huko nyuma maaskofu wenzangu ile kamati, kwa sababu tuna wataalamu wazuri sana. Tulipoletwa majina mengi tu ya viongozi, na wakati mwingine hata walipoleta kwamba kuna maaskofu kule Zanzibar, mnakumbuka niliwaambia wapo maaskofu wanauza dawa za kulevya. Serikali wakasema wako wapi? Nikawaambia mmoja yuko Kinondoni. Nikawatajia wale watu walikuja na serikali tumewapa majina. Watu wanatoka Nigeria, walikuwa wanafanya biashara ndani ya Tanzania.
Masuala ya maadili. Mimi nilipopata taarifa hili kwa kweli iliniuma sana, kwa sababu ilikuwa ni aibu ya wote sisi kama watumishi wa Mungu kusikia swala hili liko makanisani. Na kwa sababu nina namba ya Gwajima, nilitaka niweze kumuona na nimuulize hiki kitu ninachokisikia ni nini. Sasa nimekuja hapa na ninamshukuru sana Gwajima, maelezo yako yamenyooka, yako wazi na hakuna kilichofichika. Mimi niseme kitu kimoja, kama kanisa na kama viongozi wa dini tunampongeza sana rais kwa jitihada hii ya kuweza kutokomeza janga hili kubwa. Na hata kama ambavyo Baba Askofu Gwajima amesema kwamba kazi anaifanya mkuu wa mkoa ni ya kijasiri na ya maana, lakini nafikiri kama anashauriwa na kama kuna watu wanamshauri basi wanataka kumpotosha, kwa sababu kuna namna iliyo njema ya kuweza kufanya kazi hii ikafanikiwa. Mimi binafsi ninamfahamu mkuu wa mkoa na hata nina simu yake na nilimtumia message, yeye anafahamu. Nikamwambia, mheshimiwa, kazi unafanya tunakuunga mkono na tunakuombea. Lakini sikudhani kama ingelifika katika mazingira haya ambayo mimi sioni kama yana tija kwa sababu ya mustakabali wa taifa letu. Na muamini Mheshimiwa Rais ambaye amejitoa kwa mhanga kwa nyakati zote tangu akiwa waziri, tunajua jitihada na ninafahamu kwa mamlaka alionayo katika ngazi ya kiongozi mkuu wa nchi. Naamini kuna hatima njema Tanzania. Sisi wote tunamuunga mkono na mama kuona kwamba taifa letu linasonga mbele. Ninachoomba tu ni kwamba Mungu amsaidie ili wanaomshauri wasimpotoshe, kwa sababu tunajua ana nia nzuri, ana malengo mazuri na ana mpango mzuri juu ya taifa hili. Pamoja tuweze kushikamana. Vita hii sio ya mtu mmoja hata siku moja. Mtu mmoja hawezi akaikamilisha vita hii. Vita hii ni kubwa kuliko kawaida, na kama itachukuliwa katika namna hii, basi tutapoteza lengo na hatimaye tutaishia kufanya kitu ambacho hakina maslahi. Mimi nasema asante sana Askofu kwa taarifa nzuri uliyotupatia.
Asante sana. Tupigie makofi Askofu Deo Rubara. Tuna Askofu Chesa, kama una maneno mawili matatu, karibu tupigie makofi ya Askofu Chesa, askofu mkuu.
Na mimi nafikiri niseme mawili matatu. La kwanza, Nimefurahi kufika kwenye hii press, sijui mnaita press au itakuwa ni mazungumzo ya namna gani, lakini niseme jambo hili limeshtua mioyo yetu kama watumishi wa Mungu. Na nilipopata habari jana nilikuwa nafikiria nifanyeje, maana nimekuwa nje kidogo, sasa ndio nimerudi na kutana na hili. Na niliposikia na kusoma kwenye vyombo vya habari ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima ametuhumiwa, nilitaka nisikie kutoka kwake mwenyewe kwa nini, na kwa bahati nzuri nilitaka kujua itafanyikaje, nikapata habari kwamba kutakuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mungu, hata kama nimekuja kidogo kwa kuchelewa, nimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameelezea kwa yale ambayo nimeyasikia hapa.
Basi baada ya maneno hayo, asante, tumpigie makofi makubwa. Baada ya maneno hayo, mimi nataka kwenda kumwona Makonda sasa. Baada ya maneno hayo, mimi nikamwone Makonda. Nilitaka maaskofu wenzangu waelewe, wafahamu, alafu wakifahamu wapate way forward. Lakini kama nilivyosema, nimeshauri hayo kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, lakini Mheshimiwa Rais ajue kule nje watu wanafikiri mambo yote mema na mabaya Makonda anayofanya ametumwa na rais. Lakini mimi ninavyojua kwa hakika kabisa rais hamtumi, lakini rais anapongeza kila kazi njema anayofanya mtu yeyote. Picha iliyojengeka kule nje ni kwamba huyu mteule wa rais ndio msemaji wa rais kwa mambo yote, na viongozi wengine wamenywea kwa sababu wanaogopa nikimjibu Makonda na mimi nitatajwa, Silo akimjibu nitatajwa, waziri mkuu akimjibu nitatajwa, waziri. Kwa hiyo wote, hata nyie waandishi wa habari ukijibu utatajwa. Kwa sasa ikiwa nchi ya namna hiyo ya watu kutajwa ili karakta zao ziharibike, haitakuwepo nchi tena. Basi nimkaribishe katibu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania, yeye atasema maneno machache na atafunga place. Baadaye mimi naelekea sasa kwenda kumwona Paul Makonda. Namwambia Paul Makonda, sasa mimi nimekuja, ndio huyu hapa sasa, dawa zangu sasa za kulevya ziko wapi? Sasa nafikiri kama hazipo tayari watu waishajua Gwajima anauza madawa ya kulevya. Gwajima ana ndege. Gwajima, kwani kuwa na ndege ni tatizo jamani? Au kuwa na helikopta ni tatizo? Zinatakiwa ziwepo hata 40. Ziwepo. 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 Na mimi nimesema juzi kwamba nataka tununue train. Nilisema juzi tutanunua. Mtu anatakiwa auze Gwajima, siri zako za kufanya kazi kwa bidii ni zipi? Kuliko kumpakazia mtu kwa sababu ya wivu, ana madawa ya kulevya. Ina maana Watanzania wote akifanikiwa sana na madawa ya kulevya, akiwa maskini hana madawa ya kulevya. Kwa hiyo it doesn't make sense kwa kweli. Lakini yote katika hao yote, mimi nauliza, je, kama si kweli, watu wa usalama wanajua, ikiwa si kweli kabisa Gwajima hauzi wala Gwajima hana haja ya kusaidia madawa ya kulevya, Makonda anampakazia Gwajima ili nani afurahi? Hilo swali liende mpaka kiti cha enzi cha Mungu. Historia moja ya mwisho ambayo ni jambo la kichungaji hili. Kwenye Biblia alikuwepo mtu anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego, ambao kuna watu waliorganize mpango ili watupe kwenye moto. Wakafanikiwa kabisa, wakawakamata, wakawafunga, wakawabeba watupe ndani ya moto. Kilichotokea ni kwamba wakati wanawatupa ndani ya moto, wale watupiaji moto ukawala, wale walioanguka ndani ya moto wakawa salama. Na mimi nasema katika jina la Yesu, ikiwa Gwajima kwa namna yoyote, sio tu kushika, kuona, nimewahi kuona, sio kushika tu, kuona, nimewahi kuona dawa ya kulevya au kuishika au kujihusisha, Mungu anishushe chini. Mungu anishushe chini. Mungu anishushe chini. Sio tu hata kuishika, hata kuiona inafananaje, Mungu anishushe chini. Lakini ikiwa mimi sijawahi namtumikia Yesu, maana yake alichosema Makonda hakuna wokovu, kwamba wokovu haupo. Nasema basi kama yeye ananitupa chini, mimi nishuke kwenye shimo, atakuwa wa kwanza yeye kushuka kabla mimi sijashuka kwa jina la Yesu. Duniani watu wote waliokuwa na nia mbaya na watu wa Bwana wakufanikiwa. Alikuwepo mfalme Herode, alikuwepo mfalme Farao, alikuwepo Nebukadneza. Watu wote waliofanya vita na watu wa Mungu waliishia kuanguka pabaya. Mimi nimeokoka, nampenda Mungu, na ningekuwa nauza madawa ya kulevya wakati wa kipindi cha Kikwete, nimemkemea Kikwete miaka 10. Kikwete ndiye angenikamata mimi, na nilikuwa nasema wazi, miaka 10 namkemea Kikwete. Rais Magufuli ameingia madarakani, nikasema hivi, mimi nilipenda upinzani, Lakini Rais Magufuli anachofanya ndicho ambacho upinzani wangefanya. Nikasema waziwazi, jamani, Rais Magufuli asapotiwe, na leo tunamsupport Rais Magufuli. Halafu kuna mtu mwingine anatungana kutusukuma mbali, ondokeni nyinyi, msije huko, ondokeni, ondokeni. Ni ila mfurahishe nani? Mimi nataka kusema ule moto uliopanda kumtupia Gwajima, kabla Gwajima hajawaka, wewe utawaka kwa jina la Yesu. Mimi najisemea mimi, inawezekana wengine labda waliotajwa kweli wanafanya lakini najisemea mimi kwa sababu najijua mimi. Mtu shahidi wa kwanza kwamba mimi sijihusishi naye wa kwanza ni Makonda. Makonda anajua Gwajima ameokoka, amekuja kanisani kwangu, nimemwombea, anajua, na mimi najua, na Mungu anajua, na shetani anajua, wale wote wanajua kwamba mimi sihusiki. Na kama kweli sihusiki, halafu mtu ametangazia taifa taarifa zimeenda mpaka mwisho wa nchi, taarifa zingine za kilio changu, taarifa zingine za kulalama kwangu na kulalamika zitapenya mawingu mpaka kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni. Na najua hakika Mungu hataniacha wala hatanipungukia, kama ambavyo amekuwa pamoja na mimi. Kijana mdogo, nimejenga organization ya makanisa duniani kote na makanisa 400 na ninawasaidia watu wengine kuwasomesha. Mungu yule yule, Mungu yule yule ambaye alinitoa kula akanifikisha hapa, hata kwenye hili atanivusha. Nitakwenda mpaka ng'ambo. Na kukaribisha katibu mkuu sasa ufunge. Baada ya hapo tutaelekea moja kwa moja kwenda kumwona mkuu wa mkoa. Asante sana.
Mimi nisingekuwa na maneno mengi sana, lakini natamani tu kutoa ushauri kwa viongozi wetu wa serikali. Sisi kama kanisa, jambo hili ni jambo kubwa. Tunaomba viongozi wetu wa serikali hekima iwaongoze kwenye kutekeleza majukumu yao. Ni vizuri hata kuwaza ni watu wangapi duniani leo, Wakristo wangapi ambao wameathirika na taarifa hizi. Ni wachungaji wangapi duniani watakaodhihakika na taarifa hizi? Ni Wakristo wachanga wangapi watakaokufa kiroho kupitia taarifa hizi? Kanisa lina sura gani kupitia taarifa hizi? Jambo hili sisi kama kanisa tunalichukulia ni jambo la rohoni, hata kama linatekelezwa mwilini. Na kwa maana hiyo sisi kama kanisa tunakata rufaa mbinguni. Mungu wetu tunayemtumikia ni hakimu wa haki. Yeye anajua hata yale tusiyoweza kuyaona kwa macho ya nyama na damu. Anajua lililoko nyuma ya jambo hili. Mungu atalihukumu. Mungu awabariki sana.
Basi asante.
Labda kama kuna mtu ana swali. Kama kuna mtu ana swali, mimi ningependa kujibu swali.
Maswali hapo.
Kama kuna mwenye swali, maana yake hajatoa muda kuuliza swali. Basi karibu uje uulize swali tu hapa hapa.
Kwa jina naitwa Ali Thabiti na tokea Radio Jogoo FM. Askofu Gwajima umeweza kuzungumzia kwa maana kwamba tuhuma walizopewa kwamba si za kweli. Sasa mimi nataka nifahamu, je, endapo kama ikathibitika sio kweli, utachukua hatua gani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda? Na swali jingine tena, umetakiwa kwenda kuripoti kwa Kamanda Sirro, naona kwenda kwa mkuu wa mkoa. Je, kama mkuu wa mkoa hajakupokea, je, utaelekea kwa Kamanda Sirro? Tunataka tufahamu, je, kwa Kamanda Sirro kwa ajili ya mahojiano utakwenda? Ni hayo.
Swali ameuliza mdogo wangu, je, kama itathibitika sio, utamfanyaje mkuu wa mkoa? Ndiyo maana nimemwomba rais mambo matatu. Jambo la kwanza nimemwambia rais, kijana wetu Makonda kazi yake ni nzuri, ana bidii na ana maamuzi. Well done. Lakini jambo la kwanza, hafai kuwa kiongozi wa mambo ya utawala. Kwa hiyo namuomba rais kwa kweli, ama ambadilishie kazi nyingine ama mhamishe aende. Tulikuwa na Mecky Sadiki, mkuu wa mkoa Mecky Sadiki.
Mkuu wa mkoa Meck Sadiki alikuwa na accommodate kila mtu. Mkoa ulikuwa salama, ulikuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo mimi basically nimeshampa rais maombi yangu ionekane sivyo, kwa sababu tayari rais anajua kama ni kweli au si kweli, kwa sababu rais ana vyombo vya kujua tayari, mpaka sasa hivi anajua ni kweli au si kweli. Lakini mimi nimemwomba maombi hayo kwamba ashughulike hayo. Mkuu wa mkoa hawezi mkoa, ama kwa sababu ya maturity ama kwa sababu ya uwezo wake wa mambo fulani, lakini simaanisha mfukuze kazi, anaweza kwenye kazi nyingine ambayo si ya utawala wa mkoa. Jambo lingine amesema nakwenda kwa mkuu wa mkoa au nakwenda kwa kamanda Sirro. Unajua hata wito wenyewe watu hawaitwi kwenye radio. Kwa hiyo hata mimi nimesikia kwenye television kama ulivyosikia, mimi nilikuwa safari. Unasikia anatakiwa uende. However the case, lakini kwa sababu mimi nimewajulisha maaskofu wenzangu kwanza, nitakwenda kwa kamanda Sirro, nitakwenda kumuona, nimekuja. Unasikia uliniita, unasemaje? Ataniambia. Nafikiri hiyo ndio kwa ufupi jibu lako. Ndio.
Naitwa Edward Mswaga kutoka shirika la utangazaji ZBC. Sikusikia vizuri, ningeomba kidogo labda kuainisha zaidi ile kamati ya maaskofu ambayo inashughulika na maadili inaundwa na uchanganue wale maaskofu au inaundwa na watu kutoka wapi na wapi?
Bahati nzuri mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa ufupi sana anaweza kufafanua mwenyewe.
Kamati hii inaundwa na mashehe na maaskofu kwa nchi nzima ya Tanzania.
Okay, swali la mwisho kaka. Karibu.
Naitwa Deus Magara, natokea magazeti ya Mtanzania. Unasema unaenda leo, mlihitajiwa mwende kesho. Je, umejiandaandaje? Kwa sababu wenzako mpaka leo wengine wamo ndani mpaka leo. Je, umeshaandaa mawakili?
Niko tayari kukaa ndani miaka 40. Mimi siogopi kukaa ndani, niko tayari kukaa ndani miaka 40. Kwa hiyo na sioni kwa nini kama nimeambiwa niende na leo ndio nimetoka safari, nilikuwa Mpwapwa, nilikuwa na helikopta nimetua Mpwapwa. Wakati natoka Mpwapwa kuelekea Dodoma, niko juu ya ndani ya helikopta nikapigiwa, Makonda kakutaja, ikabidi nigeuke kurudi. Sasa nimeacha safari, si nikamwone muda huu, nina muda nikamwone, kama nikuniweka ndani aanze mapema, wenzangu watanikuta mle ndani. It's simple. Kwa sababu kama nia yako ni ya uovu, timiza uovu yaishe. Mimi nitakuwa ndani, lakini kumbuka wale wakati wanatupa chini, walipokuja kutoka ndani mle, mfalme akasema yule aliyekuwa amewasingizia naye aingie ndani. Waliingia ndani na simba wakavunja vipande vipande. Kwa hiyo kwa ufupi mimi sina wasiwasi kaka. Ndiyo mama.
Asante. Mimi naitwa Regina. Kwanza niseme pengine nimechelewa, sikusikia mwanzo wa maelezo yako. Ningependa kufahamu Mheshimiwa Askofu kwamba vyanzo vyako vya mapato, kwa sababu inaonekana sio mara ya kwanza serikali kukufuata. Walikufuata nyumbani kwako, wakakaa pale, wakakukosa. Sasa unatuhumiwa kwamba unajihusisha na dawa za kulevya. Kwa kawaida tunaona makanisa ya Nigeria ndio wanaweza kumiliki mahelikopta na kadha wa kadha. Kwa Tanzania pengine limekuwa ni swala geni kuona kwamba Askofu Zakari, wewe Gwajima unamiliki helikopta, ndege na sasa unaelekea kununua treni. Wakati serikali inataka kujenga treni kutoka hapa kuelekea Morogoro, wewe tayari unataka treni watu waendelee ama wafunzwe kupitia katika ndege zako. Vyanzo vyako vya mapato ni hizi sadaka za kila Jumapili au kuna ziada ambayo wanahoji wao? Na sisi waandishi wa habari leo, kama walivyokuja maaskofu kujiridhisha, tunataka kujiridhisha kwamba Gwajima vyanzo vyake vya mapato vinavyoleta mali zenye maswali ni vipi?
Swali lako litakiwa liulizwe na polisi. Hilo swali ndio polisi wangeuliza hata kabla hawajasema Gwajima anajihusisha na madawa ya kulevya. Cha kwanza, mimi ni daktari wa philosophy. Mimi ni daktari wa philosophy, ni lecturer peke yake Tanzania kwa malecturer wa kidini ambaye husafiri kwenda kulecture nje ya nchi. Lecture yangu moja nalipwa $1,000. One of my lecture. $1,000 ambayo ni sawasawa na milioni 2 na laki kama 4 moja ya saa moja. Nikienda kulecture Japan naweza kulecture miezi mitatu. Na mimi sijawahi kusafiri na hela mfukoni, hela zote zinakuja kwa benki mpaka hapa. Na mtu kama mwenye akili angeniita sasa, kama swali lako itakiwa niite polisi kwamba una hela nyingi, hebu tuonyeshe unavyozipata, ningemuonyesha. Lakini kwa sababu mtu ana nia ovu, hajafanya kama ambavyo umeuliza. Jambo la pili, Chini ya kanisa yetu kuna kampuni. Chini ya kanisa kuna kampuni zinaitwa Mahanaim Organizations, ni makampuni makubwa. Kuna Mahanaim Investors, kuna kama makanisa mengine. Chini ya kanisa Katoliki kuna benki Mkombozi, chini ya Efatha kuna Efatha benki, chini ya KKKT kuna benki, kuna miradi ya kikanisa ambayo lazima wafanye. Kanisa inatakiwa kuhama kwenye kuambia watu wamwabudu Mungu tu, liwaingize watu kwenye economic factors, watu wafanikiwe, wamwombe Mungu, wafunge na kuomba, wale chakula, wajenge na nyumba. Ndiyo kazi ya kanisa. Lakini sasa ukiona mtu kama mimi ninakoelekea, kama naelekea mimi nina ndege sana nyingi ndege, mtu angeniuliza Gwajima unapataje? Ningemuonyesha, ukitaka ndege na wewe fanya 1 2 3. Naanza kufundisha marubani. Rubani mmoja mimi nimepeleka anaitwa John, milioni 100 nimelipa, nikamfundisha ajifunze na ajifunze kufundisha wengine ili nianze chuo. Na hisi mambo haya yalikotokea, nikaongea na huyu Msukuma mwenye helikopta ambaye alikuwa anamlaumu Makonda. Juzi bahati mbaya paka nipigia, Gwajima unaendeleaje? Nikamwambia mimi nimenunua ndege, nataka nianze kufundisha watu kuruka. Je, kule Mwanza kuna mahali tunaweza kuwa na uwanja tufungue chuo? Akaniambia nitakuulizia kwa Mheshimiwa Rais. Juzi tu baada ya kutokea nikasikia Mheshimiwa Msukuma anamlaumu Makonda. Nikahisi au Makonda ameona mawasiliano ya mimi na Msukuma, akaona anapopigwa bingungeni labda Gwajima anampiga. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mtumishi wa Bwana. Unanielewa eh? Kwa hiyo nasisitiza kila mtu. Kwa mfano, mimi nikichukua milioni 100 sasa hivi nikakupa dada, chukua milioni 100 hii hapa. Mtu hatakiwi kusema wewe ni fisadi, anatakiwa kuuliza umetoa wapi. Na jibu lake liwe nimepewa na Gwajima. Uulize kwa nini, umefanya naye biashara gani, ili waje waniulize mimi sasa. Niwaulize, kwani watu kupeana hela walishaacha? Ni kosa kumsaidia dada yangu au kakaangu kumpa fedha afanye biashara? Kosa namba ngapi hilo? Hawezi kunijibu. Ni jealous, ni wivu. Ni wivu kabisa. Mimi nafikiri labda ni kaka karibu, mimi najibu swali lolote.
Naitwa Johnson Jabir, ni mtangazaji wa Kiss FM. Huoni kwamba umeingia katika matatizo kwa sababu ya urafiki wako wa karibu kabisa na waziri wa zamani wa Tanzania Dr. Edward Lowassa na vile vile katibu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Slaa? Unaweza ukalielezeaje, na hasa ukizingatia siasa za hapa nchini Tanzania zinaeleweka? Je, huoni kwamba hilo ndio lililokuponza hadi hivi sasa?
Huyu kaka anasema huoni, kwa ufupi anasema huoni unashambuliwa kwa sababu ulimsupport Lowassa na Dr. Slaa. Hiyo ndio swali lake. Niseme hivi, wakati wa uchaguzi kila mwana, kabla Gwajima hajawa askofu ni mwananchi wa Tanzania. Kila mwananchi wa Tanzania ana opinion ya kumtaka anayemtaka ili mradi havunji sheria. Wakati ule wa uchaguzi mimi niliona Lowassa anafaa. Unanielewa? Niliona anafaa. Lakini bahati nzuri Lowassa hakuchaguliwa, Rais Magufuli akachaguliwa. Na kazi anayoifanya Rais Magufuli ninaiona ni kama ile ile ambayo wapinzani wangeifanya. Sasa namsupport Rais Magufuli. Kwa hiyo sasa mtu anayenilazimisha tena kwamba rudi kule kwa Lowassa ulikokuwa ndio mchawi. Unanielewa eh? Nafikiri nimejibu swali la kila mtu. Dada la mwisho. Karibu.
Kwa jina naitwa Regina Kumba, ni mwandishi wa habari natoka magazeti ya Habari Leo. Napenda kufahamu wewe kama kiongozi wa dini ni kwa nini uzunguke na mabodyguard hata unapokuwa kanisani?
Dada, swali lako ni zuri, ila litakiwa aanzie kuulizwa Papa kwanza. Papa wa Vatican gari yake ina vioo bulletproof. Kwanza akiwa anatembea Papa, gari yake ina kioo huku na huku na kushoto na kulia. Anakwenda mle ndani ni bulletproof. Papa yule ambaye ndiyo baba mtakatifu. Sasa kama Papa baba mtakatifu ana gari lenye vioo na bulletproof na ni baba mtakatifu, je, Baba Gwajima? Dada, kama kweli mimi sifanyi madawa ya kulevya, halafu mtu ananisingizia nafanya madawa ya kulevya, mtu huyo akinikuta kwenye kona usiku atanifanyaje? Kama kweli sifanyi, ikiwa sifanyi kabisa, yani hakuna, halafu mtu kazua la kwake. Sasa mtu huyo kabla hajazua akanibamba usiku kwenye kona, niko peke yangu, atanifanyaje? Atakavyonifanya, ndio maana nina watu wa kunisaidia, atakavyonifanya wanisaidie.
Yesu alikuwa na mitume 12, alikuwa anatembea nao, walikuwa wa nini? Kuna siku moja Yesu aliposhambuliwa, Petro akamwambia tuchukue panga zetu. Yesu akamwambia rudisha upanga alani mwako. Kwa hiyo dada, ni swala tu la usalama, kwamba wakati mwingine ili uwe salama unahitaji, kama unavyoona hivyo, mimi ni mchungaji, lakini pia ni rais wa makampuni mengi ambayo na wasaidizi, huyu anisaidia eneo hili, anisaidia eneo hili, anisaidia eneo, anisaidia na wasaidizi. Hata wewe siku moja ukiwa mkurugenzi mahali utakuwa na wasaidizi dada. Nafikiri swali lako nimejibu. Mimi nafikiri sasa tuishie hapa. Ndugu zangu, nawashukuru wachungaji wangu, majeshi majeshi. Ninaomba msimame imara, ni saa ya kusonga mbele. Amen. Mungu awabariki na nashukuru sana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kila mtu aliyefika mahali hapa kwa ajili ya maaskofu na watakatifu wako. Mungu, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. You allow us to pass through dangers, but you always prepare a way for us. You are the God of today, God of tomorrow, God of eternity. You have never changed. You are the sovereign God. You are able to do exceedingly abundantly above all that we ask and pray according to the power that works in us. Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu na utawala utabaki kuwa Mungu. Akiwa mbinguni Mungu akacheka, akasema mataifa wanafanya ghasia, wanapanga mambo juu ya masihi wangu, na Mungu akasema kwa upanga ule ule waliouandaa, kwa upanga ule ule wataanguka nao, katika jina la Yesu, amen.
Neno lako taa ya miguu yangu, gongo lako na fimbo faraja kwangu, mnyunyizi wa nafsi na roho yangu, alikuwa mkate wakati wa njaa yangu, na maji ya uzima wakati wa ukame kwangu, mtetezi wa maisha yangu,